Tena mtazamaji, Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku. Baada ya pumziko, tupo kutafuna mzunguko wa mwisho kwenye taarifa yetu kuu usiku wa leo. Chuo Kikuu cha Masinde Muliro mjini Kakamega kimeingia kwa mkataba wa pili tena na taasisi ya Benga eneo bunge la Busia, kaunti ya Busia, eneo bunge la Butula kunradhi, kaunti ya Busia, kama njia bora ya kuinua na kuleta usawa katika viwango vya elimu. Robert Malala ni mwandishi wetu.
Kulingana na mwakilishi wa naibu chansela wa chuo kikuu cha Masinde Muliro Profesa Charles Mutahi, lengo kuu la mkataba huo ni kuhakikisha kuwa taasisi hiyo ya mafunzo inaendelea inavyohitajika, ikiwemo kusaidia wanafunzi kupata mafunzo chini ya chuo hicho.
We were here today to sign an MOU here in Butula for collaboration that we have with the Butula Learning Center. Content of the MOU is just about how we are going to work together with this learning center. We just have how we're going to exchange our staff so that they come and also teach in this place. And in addition, we also exchange issues pertaining our libraries where they can come and use our library. We also try to use also their libraries.
Akiongea na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya kuandikisha mkataba huo, Profesa Mutahi amepongeza jamii ya Marachi kutokana na ushirikiano wao mwema, haswa mbunge wa eneo hilo Joseph Oyula kupitia kwa hazina CDF kwa kusaidia kujenga miundo msingi.
The community of Butula who has provided us the land. The community of Butula has built the structures. As a university, we would like to really appreciate the support that the leadership has given us. They have done so well in terms of putting up the structures. As you have seen today, we have a library that is going to be built here. The hostels for the students is there. So the entire leadership of Butula has done a great job, and we are proud of it as a university.
Hatua hiyo imepongezwa na aliyekuwa mbunge eneo hilo Profesa Christine Mango, mwakilishi wa wodi Simon Asuka pamoja na diwani wa zamani Felix Aruda, ambao wametoa changamoto kwa usimamizi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro kuhakikisha kuwa taasisi hiyo inastawi.
Tukiwa na chuo kama hiki kinasaidia area hii pia kwa kuendelea, kutakuwa na kazi, kutakuwa na infrastructure kama stima, maji na kila vitu, na hiyo ndio maendeleo. Kwa hivyo mimi wakati nilifikiria hii ingeleta maendeleo sana kwa area hii, na pia watu wataelimika na community itaendelea mbele.
Tungependa courses ambayo wataleta hapa kwa hii center ziwe courses ambayo ziko marketable, courses ambayo zinaweza saidia vijana wakitoka hapa, courses ambazo zinaweza wafanya wawe all round people, wawe watu ambao wanaweza pata kazi kwa mashirika, kwa serikali na hata kuanzisha biashara wenyewe.
So ningeomba tu wanafunzi kutoka Marachi, wanafunzi kutoka Butula na Busia County kwa jumla waje wajiunge na hii shule ya hapa.
Mbali na kuandikisha mkataba huo, Profesa Mutahi ameanzisha msingi wa ujenzi wa maktaba ambayo ujenzi wake utafadhiliwa na afisi ya CDF kupitia kwa mbunge Joseph Oyula. Wakati huo huo, baadhi ya washikadau wa taasisi hiyo wakiongozwa na Profesa John Shiundu na katibu wa baraza la wazee wa jamii ya Marachi Henry Msungu wamepongeza afisi ya CDF eneo bunge la Butula kwa kujitolea na kuwekeza fedha za kutosha katika taasisi hiyo.
I want to appreciate the university, Masinde Muliro University of Science and Technology, and I also want to appreciate the leadership of Butula, Member of Parliament and his team, the local government, for the efforts and interest they have shown in this institution.
Pesa ya kwanza ilitumika katika kununua shamba hili, ambayo pesa hiyo haikutoka kwa mfuko ya mtu, ilisimamiwa na Mheshimiwa Profesa Mango akafanya. Mheshimiwa Oyula vile ameingia, sisi tumeunga mkono ya kwamba ameanzisha halls pale, ameanzisha mahali watoto watakuwa wanalala. Tunamuunga mkono ya kwamba ajenge hizo.
Akimaliza kujenga hizo, watoto wao wanaweza kusoma na vile ambavyo library imepigwa msingi sasa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Masuala yanayofungamana na elimu na tia kituo. Wenyeji wa soko la Mungatsi, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wameelekeza kidole cha lawama kwa mwanaume mmoja ambaye ni mmiliki wa baa. Wanasema kwamba mfanyabiashara huyo anatumia sehemu hiyo ya burudani na wenza.